Allahu Akbar. Allahu
Salamu alaikum.
Akbar.
Kumbe unafanya ibada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Sheikh,
Salamu alaikum Sheikh.
Salama.
Vipi hali Sheikh?
Salama shehe wangu.
Salama lakini asante bwana wazima.
Karibu karibu. Shehe. Karibu sana shehe wangu. Karibu kiti shehe wangu.
Nishakaribia. Mimi nishakaribia bwana.
Za siku shehe wangu.
Salama na wewe karibu bwana ukae.
Nashukuru kwa ujio wako shehe wangu.
Sie tupo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Nashukuru sana kwa ujio wako kuja kwenye. Naam shehe.
Vipi hali?
Asalamu shehe.
Mzima afya?
Alhamdulillah. Leta habari, piga mswala kidogo la kaa. Muhimu, si unajua shehe wangu, hivi vitu ndio vimetuleta duniani vitu kama hivi.
Ndugu yangu bwana, wewe ulikuwa usali. Nakwambia ukweli, ulikuwa usali ndugu yangu.
Kwa nini shehe wangu nasema hivi?
Ibada iko hivi. Mtu unasali kabisa, suruali liko katikati ya makalio ndugu yangu.
Asha.
Ibada iko hivi. Yaani ina maana inapokusudiwa jambo la ibada uwe stara, japo vitabu vya fikhi vya maulama wanatuambia tunapotaka kusimamisha ibada inatakiwa tujistiri baina ya kitovu na magoti.
Ya swala hii.
Haya, juzi hapa nilikuwa nimekaa na Shekhe Salum Saidi, huyu anayekaa maeneo ya Ilala Bungoni.
Bungoni. Namjua yule.
Yule shekhe alisema maneno mengi jana, lakini aliongea pointi moja.
Yule shehe yuko vizuri sana.
Akasema sasa hivi tunatakiwa tuboreshe madrasa zetu, vijana asome dini, kwa kuwa kama hautosoma dini, kumjua Mwenyezi Mungu mwendeeje katika ibada, ndipo zinapatikana athari hizi unazovaa unasali umepiga mdegezo ndugu yangu.
Basi ngoja nirudi shehe wangu.
Avuta bwana ndugu yangu. Shehe ubadilike bwana shehe.
Nabadilika shehe wangu.
Mi kwa kweli shida yangu nilikuja nayo ni kukueleza kuwa nina matatizo mbalimbali, ila siwezi kuyasema kwa kuwa nimekuta ushanibadilisha fikra tena unachafua Uislamu wetu.
Pole sana shehe wangu. Mimi nashukuru sana kwa kuniongoza shehe wangu.
Sisemi tena bwana ndugu yangu.
Jazakumullahu khaira. Mimi tangia leo sipigi mlegezo.
Inshallah. Usipige bwana ndugu zangu, mnatuchafulia Uislamu.
Sipigi yani kweli.
Ukimwona mwenzako anaingia amepiga mlegezo msikitini, mwambie mvute, mwelimishe, ili jambo unalolifanya sio sahihi.
Shukrani sana shehe wangu.
Aya, asante bwana ndugu yangu.
Ai. Karibu.
Ubadilike bwana.
Sawa sawa shehe.
Shehe ubadilike shehe.
Karibu. Nishabadilika shehe wangu. Karibu tena bwana.
Haya.
Aya. Kweli umuhimu wa dini.